Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoani Mwanza kupitia kazi ya uchambuzi wa mfumo na ukataji na uwasilishaji wa kodi ya zuio imewezesha jumla ya shilingi milioni 290,744,721 kukusanywa na halmashauri za mkoa wa Mwanza na kuwasilishwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ikiwa ni makusanyo ya kodi ya zuio. Kazi hii ilifanywa kwa lengo la kuboresha na kuimarisha matumizi ya stakabadhi za EFD na ukataji wa kodi ya zuio kwenye manunuzi ya vifaa na huduma katika halmashauri za mkoa wa Mwanza ili kuwezesha serikali kuu kukusanya mapato yake. Matokeo hayo yametokana na maazimio yaliyowekwa baada ya uchambuzi wa mfumo uliofanywa na TAKUKURU ukihusishwa halmashauri za mkoa wa Mwanza na mamlaka yetu ya mapato Tanzania katika mkoa wa Mwanza. Mapungufu mbalimbali yalibainika kama ifuatavyo. Baadhi ya halmashauri kutokusanya kodi ya zuio kutoka kwa wazabuni na watoa huduma. Namba 2, baadhi ya watoa huduma hawatoi risiti za EFD wanapofanya biashara na halmashauri. Baadhi ya watoa huduma mathalani mafundi wa ujenzi tunaoita local fundis kutokuwa na namba ya mlipa kodi TIN number. Uelewa mdogo wa watoa huduma kuhusu kodi ya zuio. Lakini kulikuwepo na mapungufu katika mikataba ya zabuni yanayopelekea kutokatwa kwa kodi ya zuio. Namba 5, uelewa duni wa sheria ya kodi miongoni mwa watoa huduma na wapokea huduma. Lakini namba 6, kutokuwepo kwa uelewa na ufahamu wa pamoja kati ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na halmashauri juu ya mapato halisi yaliyokusanywa kunakopelekea kila idara kwa maana ya Mamlaka Mapato TRA pamoja na halmashauri zetu kutokuwa na takwimu zinazowiana. Lakini mwisho wa siku mapungufu ambayo tulikuwa tumeyaona ni kwamba mifumo ya halmashauri na TRA kutosomana. Baada ya uchambuzi huu wa mfumo, nini kilifanyika? Tulikaa pamoja na TRA, tukakaa pamoja na halmashauri, tukachambua yale mapungufu yote. Lakini mapungufu yale yalileta mafanikio yafuatayo. Taasisi 37 zilitambuliwa na kusajiliwa na kupewa namba ya mlipa kodi. Namba 2, kuboreshwa kwa mikataba ya wazabuni wa vifaa na ujenzi kwa kuongeza kipengele cha kuwasilisha risiti za EFD kwa watoa huduma watakaotoa kwenye miradi mbalimbali ya halmashauri. Lakini namba 3, kuboreshwa kwa vigezo kwa kuweka kipengele cha uwasilishaji wa tax clearance kabla ya kupata zabuni ya kutoa huduma ya vifaa au ujenzi. Lakini fanikio lingine ni kuboreshwa kwa mikataba kwa kuweka kipengele cha kodi ya zuio kwa kila zabuni itakayotangazwa na halmashauri zetu. Namba 5, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoani Mwanza kwa kushirikiana na wahasibu wa halmashauri ya jiji ilitoa mafunzo kwa wasimamizi wa fedha wa shule, zahanati, vituo vya afya na hospitali juu ya maboresho ya mfumo wa TRA na sheria zake.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.